Tuzo za Tanzania Music Award, ndio maana sikutaka kuongea chochote kwa sababu niliona zilifanywa kama Santa Kalawe, yaani zilikuwa ni tuzo za kuoneana huruma. Yes, kufanya huyu apate, huyu apate, huyu apate, huyu apate, huyu apate, huyu akiongea hivi, huyu amjibu, hadi wajibizane wasanii wenyewe ili waandaaji wa tuzo BASATA wenyewe wajifiche zao pembeni. Kwa hiyo baki ukisema hii tuzo Nandy hakustahili, mashabiki wa Nandy wanakuja, mnabishana sasa Nandy na Zuchu, mashabiki wa Nandy na Zuchu wanabishana, BASATA wanakuwa hawapo. Ukisema hii tuzo Diamond hakustahili, unaanza kubishana kati ya Diamond na mashabiki wa Harmonize, BASATA wamejificha zao. Kwa hiyo ilikuwa ni Santa Kalawe ya Amina. Umenielewa vizuri? Walifanya mashabiki wabishane, wao watoke kwenye nani. Sasa tuzo hazipaswi kuwa hivyo. Ndio maana ukienda Marekani unaona Kendrick Lamar amechukua tuzo 9 yeye peke yake. Ni kwa sababu wale hawana fagio. Zote kachukua kwa sababu kama anastahili anapewa. Hata kama zikiwa ni ziko 110. Yeye ndo kafanya ngoma kali, katoa album kali, katoa video kali, katoa nini, so imekaa hivyo. So for me niliamua kuziacha zile tuzo ziende kama zilivyo. Umeona bana? Consumer, tuzo za consumer sitegemei kama zitakuwa na mfumo huo. Wataangalia mtu ambaye anastahili, yuko kwenye ubora, na hizi tuzo zimekuwa na sifa sasa hivi ziko karibia Afrika yote. So zikitengeneza vitu ambavyo vinaonesha vya ujanja ujanja, mwisho wa siku ni kwamba zitakuwa zinaharibu ubora wake, kitu ambacho naamini Consumer Awards, Choice Awards hawataweza kukubali kujiharibia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine sisi tunatakiwa tuweke nguvu kubwa kwenye kuhamasisha watu kutupigia kura kama influencer bora, and then mwisho wa siku matokeo yataamua ni nini ambacho kinaendelea. Basi kwa kusema hayo machache, naombeni muende mkawaambie Watanzania Baba Levo ametuletea Alka Chako. Nadhani unaiona hii Alka Chako. Mkaa wa kutengeneza ambao unaenda kulinda afya za mamilioni ya Watanzania, mamilioni ya Waafrika, mamilioni ya watu kutoka kila kona duniani. Alka Chako ndo mkaa ambao unaenda kuokoa pesa za Watanzania ambao alikuwa anasema anapotumia 600,000 kwa ajili ya kununua mkaa, this time atatumia 100,000 tu peke yake, itatosha kuweza kupika. Pisi ya Alka Chako hii, pisi moja ya Alka Chako ukiivunja vizuri inapika maharage yanaiva, na sio ya Mbeya yale maji mara moja, leta ya Kasulu maji mara 11, utaongeza maji, mkaa hautobadilisha. Alka Chako, au sio bwana? Alka Chako ndo inaenda kuokoa fedha za Watanzania. Kwa kusema hayo machache, asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Thank you. Dada, samahani, dada hujajitambulisha hata kidogo au ulikuwa unasikiliza pia? Ulikuwa unasikiliza? Sawa. Basi nashukuru.